Wengine hao ni chui, anacheka hapa. Kuna mithali moja inasema, wajhuhu ka wajhi Abi Bakrin wa qalbuhu ka qalbi Abi Jahl. Unamkuta mtu ana uso wake utadhani uso wa Abu Bakr Siddiq, lakini uso wake kama Abu Jahal Firaun. Ndivyo walivyo hao viongozi wa siasa na baadhi ya viongozi wa dini. Kiongozi wa dini unatakiwa kuwa mwema, usisimame kuwa na roho mbaya kama choo. Hii nawaambia ni mimi Rusaganya, sina taasisi, sina kamati, sina chawa. Nitafute mwenyewe, nitafute mwenyewe. Sana utamaindi, unaweza ukamtuma bodaboda au ukafanya chochote, lakini my friend, before you will know. Allah, tunaomba amani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Waislamu nyie, hadithi katika Sahih Bukhari, Kitabu Riqaq, babu ma jaa alla aisha illa aisha al-akhirah. Abdullah ibn Abbas anasimulia, Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathiru minan nas, watu wengi hawajui thamani yake. Neema mbili. Neema ya kwanza Mtume akasema asiha, afya, walfaragh, na kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Huwezi kuyafanya muda wa kufanya mambo yako kama huna amani. Hiyo hadithi ya kwanza Bukhari. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye amka ameshinda pahala, ameamka pahala pana amani, kama ilivyokuwa Bongo. Muafan fi jasadihi, angalau ana afya kidogo mwilini mwake. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho angalau chakula siku ile. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Huyu ukiwa na mambo matatu haya, una amani unapoishi, unacho chakula angalau kidogo, una afya angalau kidogo, hata ile shilingi 100 ya kununua alkasus au jero ya kununua kifurushi ukatafuna. Ukiwa na mambo matatu, Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya jumiat lahu dunya, sawa sana mtu ambaye amekusanyiwa utajiri wa dunia nzima. Watanzania amani, Watanzania amani. Narudia tena, viongozi wa siasa, baadhi yenu nyinyi vyama vyenu mnalipwa kutoka Ulaya, na viongozi wa dini mnajiingiza humo humo ndani, mnachokonoa. Mungu atawachokonoa, Mungu atawachokonoa. Unaweza ukauliza swali, Rusaganya mpaka anazungumza haya, kwanza ni mtu wapi? Mimi ni mtu wa Kigoma, Muha wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya Taifa Gombe. Hifadhi ya Taifa Gombe imeanzishwa mwaka 1944. Wazazi wetu walihamishwa pale wakaletwa Mwamgongo, lakini walikuwa wanakaa Kasegera. Wewe unaweza ukauliza huyu ni nani? Mimi Rusaganya. Hashim Ahmad Rusaganya, Kabiriko, Ruremesha, Sundeye, Mahwago, Makonko. Ndio mimi Rusaganya, jewe ndio Muha. Kwetu Kigoma. Nimesoma Ghazali kwa Sheikh Khalfan Kiumbe Kabondo rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah. Unakwenda pale Kasingirima, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah. Unakwenda karibu na Konoti, Sheikh Eid Hassan Kibura. Lakini ni mtoto Mwamgongo, nimesomeshwa na Sheikh Yusuf Nturanya Mwamgongo, lakini kwao Bubango. Mimi ni Muha, jewe ndo Muha. Lakini inapofika ninakwambia ukweli, nitakwambia ukweli. Sikuletwa duniani kupewa uhai kukwambia wewe, kukupigia bongo flavor alamba alamba. Hapana. Analitaka Mungu ninasema, asilolitaka, kwa sababu mimi ni dei wako. Na kama utakuja kwenye uongozi wa msikiti wa Taqwa, msinite tena, nitakwenda kutoa khutba kwenye misikiti ya majini ujinini, ninaitwa na wananijua kule, nitakwenda kuhutubu huko. Na hapa majini wapo wanayasikia ninayoyasema haya, wapo. Bwana, tusimuite msikitini kwetu yule bwana, ana maneno makali. Sawa, Tafutie mtu mwenye maneno ya urojo aweze kukurojoa. Lakini mimi nasema ukweli tu. Amani, amani. La mwisho, hayo yote ni nini? Chuki, chuki. Haya ninayasema mimi kwa umri niliopewa tangu wakati ule mpaka leo. Mzee Mwinyi nimeishi kipindi chake rahimahullah, Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, mzee wa ruhusa pale chuo kikuu. Chuo kikuu kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch UDSM. Ukisimama kwenye msikiti pale wa pale UDSM, upande wa kushoto kulikuwa kuna hostel. Kila siku anaweka tangazo Mr. Punch anamtukana Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kamkosea nini? Allahu a'lam. Anamtukana mpaka siku moja alimchora Mr. Punch. Akamchora Mzee Mwinyi amevaa msuli na singlet, akacomment hapa chini eti ustazi wa madrasa naye ni rais wa nchi. Hiyo nimeiona. Wengine mlikuwa hampo hai, mlikuwa bado mpo tumboni kwenye mishipa wazazi wenu. Ugali wa njano nimekula, ugali wa njano nimekula. Mzee Mwinyi alipotupeleka flyover ya kwanza, daraja la kwanza Tanzania tangu Allah alipoumba, lile la Manzese, amejenga Mzee Mwinyi, ametukanwa sana. Akaja JK baada ya Rais Ali Hassan Mwinyi, alikuja rais mwingine hapa, akaja Mheshimiwa Mkapa. Alikuwa jeuri, ukimletea ujinga na anakuzingua tu. Na Watanzania wanatakiwa mtu mwenye kuwazingua ndio anakuwa na adabu. Akaja JK, maisha namna hii, nchi inakwenda kwa raha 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 sana, amani, kazi, biashara kama maua saa sita. Akatukanwa sana JK, akadhalilishwa sana JK, anaambiwa unacheka cheka tu, kazi yako kusafiri safiri tu. Kumbe mitoto hii ya kisiasa leo wamekuwa kwenye vyama vya kisiasa, wengine walikuwa hawajui kwamba baba anapotoka anakwenda kutafuta kitu cha watoto kwa maslahi ya nchi. Amesemwa JK, tukano sana, Allah ampe afya njema. Mpaka juzi juzi kisha stafu, hana makosa nao, wamemsingizia amekufa kwa ajali, yupo hai mpaka leo. Mijitu ina roho mbaya kama mavi. Hivi unapomtamania mwenzako kufa, wewe ni nani? Kama siku moja natumiwa message, Sheikh Nurdin Kishki amefariki. Astaghfirullah, niliingiwa na huzuni sana sana, niliingiwa na mshtuko sana. Saa 3 usiku naona kwenye mitandao, nikampigia simu mmoja wa vijana katika ndugu zake, watoto wa ndugu zake. Yule kijana alipoiona ile simu akawa anacheka. Nikamwambia mbona unacheka? Akamwambia Sheikh Rusaganya, hizo habari feki, uongo. Sheikh hajambo tena, tumeswali naye Ishai hapa. Hawa ni watu wenye roho mbaya kama uharo mavi, washenzi wakubwa. Mungu awalani popote mlipo. JK yupo pale Jangwani, akashika mwamba. Mmemuona chuma hicho, mmekiona? Mimi nacheka cheka, mimi nasafiri safiri, mwamba huo. Naye anacheka tu, anawafanyia namna hii. Kumbe anacheka hapa, mwamba hapa anao. Alipokuja mwamba, wabongo wote mmekula miogo. Watu wa maofisini wote ambao mnaochonga hivi sasa serikalini, mlikula miogo, mlikaa kimya toilet, hamkutoa comment yoyote. Mpaka amewapeleka Dodoma, hamtaki. Kama ingelikuwa ni JK Muislamu, Mzee Mwinyi Muislamu, ama mama ndio amewapeleka Dodoma, ingekuwaje? Tungekosa raha. Lakini mwamba amewapeleka kule na mkaenda kufikia kwanza wizara nyingine, mlikuwa mnakaa kwenye maturubali. Umependa ukupenda, kwenye maturubali, na wote mnakwenda washroom mnaharisha. Naomba ujumbe huu wafikie watu ofisini. Acheni roho mbaya serikalini. Tunataka amani ya nchi yetu.
Mwamba huyo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa katika mimbari ya takwa. Allah, Watanzania hatujui thamani ya neema. Na kuomba mama amewaachia mibiuro imerudi hiyo, wote ni shahidi. Mijumba inadondoshwa, mtu anadondosha ghorofa anajenga ghorofa, mtu anaondoa nyumba tatu anaweka showroom. Sema mimi Tanzania sina hela, usiseme Tanzania hakuna hela. Sema naumwa mimi, mwenzako ana afya. Watu wanadondosha midude, mama amewaachia tu, almuhimu kodi na nchi inakwenda, lakini bado wanamtukana sana, wanamdhalilisha sana katika mitandao sana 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 sana. Nyie mnaofanya hivyo, je, mama zenu baba zenu wakifanywa hivyo itakuwaje? Mimi nazungumza haya Rusaganya, sipo kwenye taasisi yote ya Kiislamu. Mimi daiwaka tu, daladala napiga ndondo, naangalia wiki ijayo ndondo nitaitoa wapi. Basi mnamtukana mama. Allah nakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka ya siku ya Ijumaa hii, mama amalize muda wake salama na astafu abakie salama. Tunakuomba Allah na kuomba Allah, Watanzania hatujui thamani ya neema, tuletee mwamba zaidi ya JPM. Mlete mwamba zaidi ya JPM aje atupige za kiunoni, tupigwe kodi mpaka za nyuma. Hata ukionekana umevaa kofia uoneshe risiti. Siku moja nipo Mkunguni Kariakoo, nanunua sabuni Dettol ile ya chooni ya kuosha mikono shilingi 3500, nanunua hivi na ile kitu ambacho live kwangu, nikaondoka. Wakaambia Sheikh Rusaganya, njoo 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 njoo, chukua risiti. Risiti ya nini hiyo? Nyie vipi? Akaambia bwana, hapa milioni 5 faini. Nikamwambia nyie vipi, huu shamba huu. Huu shamba. Akaambia geuka nyuma huko. Geuka nyuma, akaambia unaona pale kwenye mabaiskeli wamejaa watu wa kodi na tai zao hapa, utadhani kama vile wamening'iniza nyoka. Wanasubiri utoke bila risiti wa kukabe. Ufanyaji kazi wa kishamba na roho mbaya. Sasa hivi sasa hakuna anayefuatwa, lakini bado mama wanamtukana. Mama, naomba uwe na subra, fanya majukumu yako ya Watanzania. Allah anakuona na anajua unachotufanyia, anajua unachotufanyia. Fanya unachotufanyia na Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Lakini Allah anakuomba kwa utukufu wa majina yako yaliyoandikwa katika arshi yako, mlete kiongozi baada ya mama awe mkakasi kuliko JPM. Makao makuu ayahamishie Kigoma, na makao makuu ya wilaya yahamishiwe Kasulu. Alafu atakula na nyinyi jiwe moja, muone kama hamtakuwa na adabu. Sasa wakati huo mtakula mihogo, Kigoma wanaita imiumbati, mtakula imiumbati. Neema. Narudia tena, nawaomba viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini ambao mnatoa maneno mabaya, mnachochea vurugu na chuki katika nchi hii, naomba nyie ni watu wazima, shughulikeni kwanza na familia zenu kwanza, huko kwa wake zenu nyinyi wenyewe hamna haki yote mnayotenda. Na wengine mna maofisi, wafanyakazi wenu mnawadhulumu. Hebu acheni ujinga huu, acheni ujinga huu. Nasema viongozi wa siasa, narudia tena, nazungumza mimi, sawa? Rusaganya, Hashim, Ahmad. Sana mtauliza, mnaweza mkawauliza wale wenzenu ambao mnaochuki nao, mnaohusiana kwamba hebu jamaa angalia pasipoti yake huyu, ametoka wapi? Nimetoka kwa Firaun. Firaun ndio babu yangu. Wewe unataka kunijua? Alafu Abu Jahali mjomba wangu. Ndio utanijua mimi na roho gani sasa. Mimi Muha, na asili ya Waha kibiolojia tuna roho hizi. Muha anacheka hapa, Lakini hapa Muha hunaye. Hata walioko maofisini hawa Waha wenzangu, Muha unaweza ukacheka naye hapa ofisini, lakini hapa hayupo. Chukua hiyo, ujumbe umekwenda huko. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah mlinde rais wetu pamoja na baraza lake la mawaziri pamoja na bunge lake ya Rabbul Alamin. Allah uwalinde watu wa usalama, wape afya njema, waendelee kusimamia usalama wa nchi yetu. Wale walioko mipakani na waliopo ndani ya nchi ya Rabbul Alamin, popote pale walipo, Allah wape watu wa usalama afya njema, wasimamie ya Rabbul Alamin. Waziri wa mambo ya ndani mpe afya njema, na naibu wake waziri wape afya njema ya Rabbul Alamin. Watu wa usalama wape uimara, wape uimara, wape uimara. Wakimuona mtu analeta nyonyo nyonyo, basi wamnyonye, wamtie adabu, ili tubakie salama ndani ya Tanzania. Hawa viongozi wa vyama, viongozi wa vyama wanaoleta chokochoko na viongozi wa dini ambao mnaleta chokochoko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ahsuhum adada wa qutuluhum badada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma ij'al kaydahum fi nuhurihim. Allahumma ij'al kaydahum fi nuhurihim. Allahumma ij'al kaydahum fi nuhurihim. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ainama kanu wa ainama jalasu wa ainama qa'adu, uhsuhum adada wa qutuluhum badada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma arsil alayhim tayran ababil. Allahumma arsil alayhim tayran ababil. Allahumma arsil alayhim tayran ababil. Ya muntaqim ya mudhil, ya muntaqim ya mudhil, ya muntaqim ya mudhil, ya muntaqim ya mudhil. Allah alayka bihaula, alayka bihaula, Allahumma alayka bihaula. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ودود يا ودود يا ودود يا مبدئ يا معيد يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين. عليك بهؤلاء الفوضويين، اللهم عليك بهؤلاء، أنت أعلم بأسمائهم وعددهم وعددهم أينما كانوا خذهم الآن يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.